قاتل البقية الباقية. وامتحن بالروافض، فالروافض من أشدهم، بالغوا فيه وألهوه، فاضطر الإمام أمير المؤمنين بأن يحرقهم بالنار، فقال: لما رأيت الأمر أمرا منكرا دعوت، لما رأيت الأمر أمرا منكرا أججت ناري فدعوت قنبرا خادمه حتى حرقهم بالنار. هذا دليل على أنهم ألعن من الخوارج. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصار من أشد الصحابة رضوان الله عليهم بعدا عن الشرك وشدة على من أشرك حتى أحرقهم بالنار. وكذلك عمر رضي الله عنه مع ما أعطي من الكرامات، من كرامات عمر رضي الله عنه إنه لا يسلك فجا، لا يسلك الشيطان فجا سلكه عمر. وقد أكرمه الله وبنى له قصرا في الجنة. رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم قصر عمر العظيم في الجنة، فأخبر في مجلس كان فيه عمر أنه أراد أن يتعجب ويتعجب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunaingia rasmi kutoa majawabu kwa Bwana Haji Upepo As-Sufi al-Ash'ari hadana Allahu wa iyyahu, kutokana na majawabu yake aliyoyatoa jana. Amejitutumua kuanza kutujibu yale ambayo tuliyoyahudhurisha katika kumjibu na kuweka wazi na kubainisha uongo wake dhidi ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo jana ameanza kujibu, lakini bado ana safari ndefu ya kujibu mpaka afike kwenye pointi za msingi katika yale ambayo tumeyahudhurisha. Lakini tunakwambia Bwana Haji Upepo, kama kweli unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na unaogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mahakama yake siku ya Kiyama, ni bora tu uombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokileta na uongo uliouleta dhidi ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Hizi ni nasaha kwako, una khiari kuzikubali au kuzikataa. Tunasema hivyo kwa sababu hakuna shaka kwamba ulichokileta ni uongo dhidi ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, hakuna shaka katika hilo. Lakini kama utaendelea kufanya inadi, sisi hatukukatalii, endelea na tunaendelea kusubiri majawabu yako. Lakini usisahau kwamba tulikwambia ukiendelea kutetea batil na kung'ang'ania uongo wako, wallahi tutafika mpaka kwenye nukta ya kuwapizana, tufanye mubahala, fanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, tuombe laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ishuke juu ya aliyemuongo miongoni mwetu kuhusiana na kadhia ya al-Imam Ibn Baz. Je, ni kweli amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume bwana hakutakiwa kusema vile? Kwa hiyo Ibn Baz amemkosoa Mtume, ni kweli? Tunasubiri majawabu yako. Kama unajiamini kwamba kweli wewe ni mkweli katika madai yako, basi endelea kujibu. Lakini kumbuka tutafika huko kwenye njia ya mwisho ya kumbaini aliyemuongo miongoni mwetu kati ya sisi na wewe kuhusiana na kadhia ya al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa Bwana Haji Upepo, Kwanza kabisa, nasaha nyingine kwako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo pia nasi pia ni wajibu wetu kumuomba Allah tabaraka wa ta'ala na wengineo atuoneshe haki na atuthibitishe juu yake na atufishe juu ya haki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inavyojulikana, kuna dua ambayo alikuwa akiiomba ambayo ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala, kama ilivyothibiti kwamba Bwana Mtume alikuwa akiomba dua hiyo pia hata katika sala zake za sunna, ambayo ni dua isemayo Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatira as-samawati wal ard alima al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hii ni dua miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiziomba, na yeye ni mtume wa Allah, lakini katika dua yake anamwambia Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wangu wa haki, ewe Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ewe muumbaji wa mbingu na ardhi, mjuzi wa siri na dhahiri, wewe ndiye utakayewahukumu baina ya waja wako katika yale ambayo yametofautianwa ndani yake. Ninakuomba ihdini limakhtulifa fihi min alhaqi biidhnik, ninakuomba uniongoze katika yale yaliyotofautianwa ndani yake, niongoze katika haki katika hayo kwa idhini yako, kwani wewe ndiye muongozaji, wewe ndiye unayemuongoza unayemtaka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo Bwana Haji Upepo, usisahau dua hii na usijiamini sana mia kwa mia. Muombe sana Allah tabaraka wa taala, na hilo ni wajibu pia juu yetu sote kumwomba Allah tabaraka wa taala. Hakuna shaka yoyote mbele ya watu wenye kumuogopa Allah subhanahu wa taala na mbele ya watu waadilifu na wenye insaf juu ya kwamba madhehebu ya kisufi au madhehebu ya kiashaira ni madhehebu ya batil, madhehebu yaliyopotea. Hakuna shaka juu ya hilo. Lakini kutambua kwa yule ambaye yuko ndani ya madhehebu hayo, kutambua kwamba haya ni madhehebu ya batil, ni madhehebu yaliyopotoka, na akayaacha madhehebu hayo na kuingia katika madhhabi ya haki, ni jambo ambalo kwamba linahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa ujanja wa mtu. Kwa hivyo tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika njia ya sawa sawa. Majawabu yako Bwana Haji Upepo ambayo umeyatoa jana, hakuna ulichokifanya zaidi ya porojo na khiana na uongo kama kawaida yenu nyinyi masufi na walio mfano wenu katika watu wa bid'a. Hamtofikia katika malengo yenu na katika matlaba yenu na katika yale mnayoyataka bila kupitia kwenye khiana na uongo. Hamwezi kufikia katika yale mnayoyataka, kwa sababu makusudio yenu nyinyi na mnachokitaka ni kuipindua haki na kuwafanya watu wa haki ambao ni ahlus sunnati wal jamaa mnaowaita mawahabi waonekane kwamba sio watu wa haki, bali waonekane kuwa ni watu wa batil. Hayo ndiyo malengo yenu, na malengo hayo hamjayaanzisha nyinyi. Malengo hayo yameasisiwa tokea zamani na wazee wenu waliotangulia, tokea zamani kabisa, kabla hujazaliwa Bwana Haji Upepo, kabla hajazaliwa baba yako, kabla sijazaliwa mimi, kabla hajazaliwa baba yangu, tokea zamani huko, hasa hasa tokea zama za Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Malengo ya masufi tokea zama hizo ambao ni watu wa bid'a ni kuibatilisha haki, ni kutaka kuwafanya watu wa haki waonekane kuwa sio watu wa haki, ni watu wa batil. Sasa hamuwezi kuyafikia malengo hayo kama hamjapita kwenye khiana na uongo.
Kwa sababu mkipita katika njia ya sawasawa, katika ukweli na uadilifu, hamtoweza kufika katika malengo hayo, hamtoweza. Mkisema kwamba mlazimiane na ukweli kwa ajili ya Allah, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, basi hamtokuwa masufi, mtatoka kwenye usufi, mtaingia kwenye uwahabi ambao ndio njia ya sawasawa. Hivyo ili mfike kwenye malengo yenu ya kuipotosha haki na kuiaminisha jamii kwamba watu wa haki ni watu wa batil, lazima mpite kwenye njia ya uongo na khiana. Na hicho ndicho ambacho kimeonekana na kudhihiri katika majawabu yako ya jana. Wala hujazungumza kielimu kwa insaf na uadilifu, hujazungumza hivyo. Allah akuongoze. Kwanza kabisa umeanza kwa kusema uongo kama kawaida yako. Katika nukta ya kwanza kabisa ukadai kwamba mawahabi mwenendo wao ni kusema uongo.
Mawahabi mwenendo wao ni kusema uongo na kuwahadaa watu. Ndio njia pekee wanayoitumia. Si watu wa kweli wala sio watu wanaofuata Uislamu kikweli kweli.
Tukwambia kwamba hilo jambo sio kweli. Hilo jambo sio kweli. Kudai kwamba hao unaowaita mawahabi ambao ndio ahlus sunnati wal jamaa na ndio watu wa haki ambao wanatakiwa watu washikamane nao, kwamba eti mwenendo wao ni kusema uongo ili kuwadanganya watu na kuwalaghai watu, hayo ni madai ambayo si ya kweli, ni madai ya uongo, bali ukweli ni kinyume chake. Nyinyi masufi kuanzia zamani, tokea alipodhihiri Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mpaka leo, nyinyi ndio mwenendo wenu kusema uongo na kufanya khiana ili kumwangusha Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, aonekane kwamba ni mtu lilikuwa jitu ovu kabisa, pamoja na kwamba hakuwa mtu muovu, bali alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mtu wa sunna mwenye kulingania katika kuwarejesha watu kwenye njia ile ile ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwenendo wa kusema uongo na khiana, huu ni mwenendo wenu nyinyi masufi. Tutakuonesha hilo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenendo huu wa kusema uongo kwenu nyinyi masufi, hamkuishia kuwasemea uongo watu wa kawaida na kuwazulia. Yani ni afadhali mngeishia kuwasemea uongo watu wa kawaida na kuwazulia, kama vile kumzulia kwenu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kuwazulia kwenu hao mnawaita mawahabi. Mngeishia hapo basi ingekuwa haijambo, ubaya wake ungekuwa ni kidogo, usingekuwa mkubwa sana. Lakini mmepetuka mipaka, mkafikia mahala mpaka kumzulia uongo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili mfikie kwenye malengo ya kuwatweza na kuwadondosha chini hao mnaowaita mawahabi. Kwa hiyo uongo ndio kawaida yenu nyinyi masufi, na uongo wenu haukuishia kwenye watu wa kawaida, bali uongo wenu umefika mpaka kumzulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtungia maneno kwamba Mtume kasema kadha kadha kadha, ili mpate maneno ya kumsema nayo na kumtukania nayo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Ushahidi wa hilo kuonesha kwamba uongo ndio mwenendo wenu nyinyi masufi mpaka kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, rejea kwenye kitabu Ad-Duraru Saniya, kitabu cha shekhe wenu Ahmad Zaini Dahlan, Ad-Duraru Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya. Ndio utagundua, utaona kwamba kumbe nyinyi masufi ndio wenye mwenendo mchafu wa kusema uongo na kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuwazulia watu wa kawaida. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau, Bwana Mtume ashasema, waman kadhaba alayya mutaammidan, na yoyote atakayenizulia uongo kwa makusudi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajiandalie makazi yake ni motoni, waliyadhu billah. Ukirejea kwenye kitabu hicho Ad-Duraru Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya, shekhe wenu Ahmad Zaini Dahlan Tizama namna alivyomzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Alipofika kwenye kipengele cha kuzungumzia maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, adai kwamba kuna maneno ya Mtume, kuna hadithi za Bwana Mtume ambazo zimewazungumzia mawahabi. Kwanza huu ni uongo. Ili moja, kudai kwamba kuna hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zimewazungumzia mawahabi, kwamba zinaonesha ubaya wa mawahabi, huu ni uongo wa kwanza. Na yeye alikuwa anakusudia kwamba eti kuna hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambazo zimemzungumzia Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni mtu mbaya, ni mtu mshenzi atakayekuja kutokea. Kwa hiyo huu ni uongo wa kwanza. Sasa baada ya hilo, hebu tizama sasa katika ukurasa wa 129 Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake hicho anadai kwamba kuna maneno ya Bwana Mtume. Anasema wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sayadhharu min najdin shaytanun tatazalzalu jaziratul arabi min fitnatihi, kwamba eti Bwana Mtume amesema itadhihiri huko Najidi au atadhihiri huko Najidi shetani, shetani ambaye kitatingishika kisiwa cha Arabuni, Jaziratul Arabi itatikisika kutokana na fitina zake shetani huyo. Ahmad Zaini Dahlan anadai kwamba haya ni maneno ya Bwana Mtume katika riwaya, akikusudia kwamba eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amemtaja, amemkusudia Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sasa swali, Bwana Haji Upepo, hebu tuambie hadithi hii anayodai kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume, kwamba eti Mtume amesema sayadhharu min najdin shaytanun tatazalzalu jaziratul arabi min fitnatihi, hadithi hii inapatikana kitabu gani, kwa sanadi gani, kama sio uongo wa kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Hii matini ya maneno haya imetajwa kwenye kitabu gani cha hadithi, kwa sanadi gani? Bila shaka hakuna maneno haya kwenye kitabu chochote cha hadithi katika vitabu vyenye kutegemewa kwamba eti Bwana Mtume alisema haya maneno, hakuna. Lakini shekhe wako Zaini Dahlan anayaleta haya ili amtukane na kumpakazia kwa maneno haya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kama yapo kwenye vitabu vya hadithi vyenye kutegemewa, utakuja utuoneshe kwenye kitabu gani, kwa sanadi gani. Hakuishia hapo, Ahmad Zaini Dahlan akaendelea kumzulia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika ukurasa huu huo 129, akataja maelezo pale, akasema, akadai kuonesha kwamba eti kuna maneno, kuna hadithi nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti alisema hivi: sayakhruju fi thani ashara qarnan fi wadi bani Hanifa rajulun kahayati thauri la yazalu yal'aqu baramitahu yakthuru fi zamanihi alharju walmarju yastahilluna amwala almuslimina wayattakhidhunaha bainahum matjara wayastahilluna dimaa almuslimina wayattakhidhunaha bainahum mafkhara wa hiya fitnatun ya'tazzu fiha al-ardhaluna was-safal tatajara fihim al-ahwa'u kama yatajara al-kalabu fi sahibihi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na'udhu billahi min al-kadhibi ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anadai kwamba eti haya ni maneno ya Bwana Mtume, kwamba eti Mtume alisema atatokea katika karne ya 12, atatokea mtu katika karne ya 12 katika bonde la Bani Hanifa, mtu ambaye atakuwa na umbo kama la ng'ombe, kama la ng'ombe dume. Na katika zama zake mtu huyo atakapotokea, Yatakithiri mauaji na watahalalisha mali za Waislamu na watazifanya baina yao kuwa ni biashara, na watahalalisha damu za Waislamu na watazifanya damu hizo baina yao kuwa ni fahari. Nayo ni fitna ambayo ya'tazu fiha al-ardhalun, watajikweza ndani yake watu duni kabisa na watu wapumbavu. Tatajara fihimul ahwa'u kama yatajara al-kalabu fi sahibihi, yatatembea kwa wao matamanio ya kufuata bid'a, kufuata uzushi, kama vile ambavyo yanavyotembea maradhi ya mbwa kwa mwenyewe. Ahmad Zain Dahlani anadai kwamba eti haya ni maneno ya Bwana Mtume. Halafu cha ajabu mwishoni anasema akinukuu huyo msufi mwenzake aliyotaja upumbavu huu kuwa ni maneno ya Bwana Mtume, eti anasema qala walihadha alhadithi shawahidu, na hii hadithi ina shawahidi mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa Bwana Haji Upepo, utakuja utuoneshe haya maneno yanayodaiwa kwamba ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yametajwa kwenye kitabu gani katika vitabu vya hadithi, kwa sanadi gani? Kama sio uongo asingiziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mufikie kwenye malengo ya kuwatukana watu wa sunna, mfikie kwenye malengo ya kuwatweza watu wa haki, Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na watetezi wake. Mmesahau maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisemea uongo ajiandae makazi yake motoni. Mmesahau maneno hayo. Sasa unaposema kwamba eti mawahabi kazi ya nyenendo zao ni kusema uongo, si kweli. Hii si kweli. Tabia hiyo chafu ni yako nyinyi masufi. Isipokuwa jambo ni kama walivyosema wanawachuoni, ghairi jana wa ana almu'adhabu fikum fakaannani sababatul mutanaddimi, asiyekuwa mimi ndiye aliyefanya makosa, lakini nakuja kuadhibiwa mimi kana kwamba mimi ni kidole cha mtu mwenye majuto. Makosa ni yenu. Tabia chafu ya kumsingizia, ya kusema uongo na kumsingizia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni ya kwenu nyinyi masufi tokea zamani mpaka leo. Sasa unakuja kuwabandika watu wa haki tabia chafu, tabia yenu bwana. Allah tabarak wa taala anasema, waman yaksib ithman waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, katika surati An-Nisa. Allah anasema hivyo. Na yeyote atakayechuma makosa au dhambi kisha akamtupia makosa hayo mtu mwingine aliyetakasika na makosa hayo, kwa hakika atakuwa amebeba masingizio makubwa na dhambi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo mche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia isitoshe, nyinyi masufi ndiyo kawaida yenu na ndiyo nyenendo zenu kusema urongo. Baada ya kumsingizia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kwamba limekuwa ni jepesi kwenu, mmekwenda pia kuwasingizia watu wengine. Kama mmeweza kumsingizia Bwana Mtume, mtashindwa kuwasingizia watu wengine na kuwasemea uongo? Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake hicho Ad-Duraru Saniya, tizama namna alivyosema uongo, akimsemea uongo Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hicho ukurasa wa 120, anasema, anamzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema wa kana yantaqisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'ibaratin kathira, eti Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akimtia dosari Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibara nyingi. Faminha, na miongoni mwa ibara hizo, an yaqula innahu tarishun, kwamba eti Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tarish, ni tarishi, kwamba yani Mtume Muhammad alikuwa ni tarishi, yani mtu mwenye kutumwa tumwa tu kama vile wanavyotumwa tumwa watu wengine, ni kama mtumwa fulani tu, wal iyadhu billah, jambo ambalo sio kweli. Lakini Zaini Dahlani anasema hivyo. Sasa hebu tuonesheni kama sio uongo huu, Njoo utuoneshe ni mahala gani Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye vitabu vyake wapi ameandika na wapi amesema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tarishi. Wapi kasema haya maneno? Jawabu hakuna. Kama kuna mahali ameyasema haya basi utakuja utuoneshe insha Allahu ta'ala. Akaendelea kumzulia uongo, kusema uongo, kumsemea uongo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika ukurasa wa 127 anasema wa kana ibn Abdul Wahhab ya'muru bihalqi ru'usi nisai allati yattabi'nahu, kwamba eti alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab anaamrisha, alikuwa anaamuru kunyolewa vichwa vya wanawake ambao walikuwa wanamfuata yeye, kwamba wakitokea wanawake ambao wameikubali da'wa salafia, basi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anatoa amri, wanyoweni vichwa vyao hawa, wabaki vipara. Haya ni maneno ya shekhe wako Zaini Dahlan. Sasa kama huu si uongo, hivi ni kweli haya maneno anaweza akayasema maneno haya mtu mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mtu mwenye insaf na uadilifu, aya anaweza kuyasema haya maneno? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini ameyasema haya kwamba eti Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akiamrisha wanawake wanyolewe vipara. Wapi ameamrisha hayo? Kitabu gani? Vitabu yake si anavyo? Maana Zaini Dahlan ni wajuzi tu, wala hakuwepo katika zama za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na uzuri ni kwamba Sheikh mwenyewe ameandika vitabu, bali watoto wake wameandika vitabu na wanafunzi wake wameandika vitabu. Sasa mahala gani kama sio uongo wa kuwazulia watu? Bali akaendelea shekhe wako Zaini Dahlan akisema urongo, ukurasa 129 ambao tayari tumesoma hapo, 129 tumeshapasoma, ni uongo wake dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirejea katika ukurasa wa 133 anasema wa amara fil ahsa an tuj'ala ba'd quburi al-awliya'i mahallan liqada'i al-haja. Anasema uongo mwingine, anasema na Muhammad Abdul Wahhab katika mji wa Ahsa aliamrisha yafanywe baadhi ya makaburi ya waja wema kuwa ni mahali pa kujisaidia, kwamba akayageuza makaburi ya waja wema kwamba ni vyoo, watu waende wakajisaidie pale haja zao. Wallahi wabillahi watallahi, kadhibun, uongo wa wazi kabisa huu. Na kama huu ni ukweli, bwana Haji Upepo, njoo utetee kwa hoja na kwa ushahidi na ubainifu. Kusema uongo ni kawaida yenu masufi tokea zamani, na uongo huu mmeurithi kutoka kwa mashekhe zenu. Akaendelea kusema katika ukurasa huo wa 133 akasema wa kana ya'ridhu li ba'd al-ghawgha'i at-tigham bid'awahu an-nubuwa au bid'awati an-nubuwa, na alikuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab anadhihirisha kwa baadhi ya wapumbavu na baadhi ya wajinga madai ya utume. Haji Upepo, kama huu si uongo, njoo ujibu, halafu uje utetee kwamba huu si uongo kwa hoja na ushahidi, na vitabu viwekwe ukumbini. Lete vitabu. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ameandika vitabu, wanafunzi wake wameandika vitabu tele, watoto wake wameandika vitabu tele. Njoo utetee kwamba huu si uongo, ili sasa mjinasue kwenye uongo kama kweli nyinyi si waongo. Katika kitabu chake chingine yeye akazungumza Zaini Dahlani akasema wazi kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anaficha madai ya utume katika nafsi yake. Afu jamaa anajigonga kweli kweli. Mara anasema kwamba alikuwa anadhihirisha au alidhihirisha mbele ya watu wajinga madai ya utume, mara anasema kwamba alikuwa anaficha katika nafsi yake madai ya utume. Akaendelea kusema uongo katika sehemu nyingi na katika vitabu vingi. Zaini Dahlan amesema uongo wa wazi kabisa. Kwa hiyo uongo ni kawaida yenu masufi, ni kawaida yenu. Sasa hilo sisi hatushangai, hilo sisi hatushangai.